Moja kati ya vitu ambavyo pengine kwa sasa vinasumbua sana mtu anapoachwa na mpenzi wake, labda anaamua yeye kuona kwamba yeye tena hana thamani hiyo katika jamii, ashumu kwamba huyu aliyekuwa naye ni mtu ambaye alikuwa ni wa muhimu sana kwake.
Mm. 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 Mm.
Pengine kwa hawa ni ushauri gani ambao unawapa? Lakini pia kuna jamii ambayo yenyewe inaamini kumpa mtu adhabu ya kumtenga ni kama sehemu ya kumrekebisha.
Mm.
Ushauri wako kwa jamii ambayo inawatenga, lakini pia kwa hawa ambao wanajitenga kutokana na sababu zao ni upi?
Asante, asante kwa maswali mawili muhimu, na tunapozungumzia masuala haya yanayohusiana na masuala ya kisaikolojia na afya ya akili, hasa kwa mtu kutengwa au kujitenga, ni vizuri kuzingatia mambo hayo. Lakini tukianza na swali lako la kwanza, kwa mfano hili la watu ambao wako kwenye mahusiano, inatokea kwamba mtu labda amesalitiwa au ameachwa, na mwisho wa siku yale maumivu yanayotokana na kusalitiwa au kuachwa yanamfanya ajitenge, sawa sawa. Kuna tatizo kubwa zaidi ya hilo mimi naliona. Unajua, ni kwa sababu hali ya sasa au niseme tu mfumo wa maisha ya sasa hasa ya vijana wengi ni kwamba hawana hata zile stadi za mahusiano. Yaani mahusiano tu yanahitaji mtu kuwa na study skills, kuwa na uelewa wa kujenga na kuishi kwenye mahusiano. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu mahusiano yana gharama. Yes, hakuna mahusiano ambayo yako kamili. Kwa hiyo ili mahusiano yaweze kuwa imara, yaweze kudumu na yalete furaha, kwa sababu mahusiano lengo lake ni kuleta furaha, ni kukamilishana, kwamba huyu mtu hawezi kukaa peke yake na huyu hawezi kukaa peke yake. Maisha yote wanakutana watu wawili. Hata Biblia inasema wawili ni bora kuliko mmoja, two are better than one. Sawa sawa. Kwa mwisho wa siku sasa, pamoja na kwamba hawa wawili ni bora kuliko mmoja, lakini mwisho wa siku hawa watu wawili, huyu labda ni mwanaume na huyu ni mwanamke, huyu kalelewa huko, amekulia huko, ana tabia zake za familia yake, wanakutana kwenye utu uzima, wanahitaji kuwa na maarifa ya namna gani wataishi pamoja. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye swala la watu kusalitiana na kuachana na kusababisha huo mtu anakuwa kama vile ametengwa, ni jambo ambalo lipo na linaongezeka sana, lakini shida yake ni hiyo kwamba hatuna mifumo mizuri sasa hivi. Zamani ilikuwa hata kama ni watu wanaingia kwenye ndoa, walikuwa wanapata mafundisho labda kanisani kwa muda mrefu, wanafundishwa kuhusu kuishi, kuchukuliana, kuishi kwa pamoja. Lakini hata jamii zamani kulikuwa na issues za jando, kulikuwa na mambo ya unyago, watoto wa kike wakifikia kwenye kupevuka wanapelekwa kule, wanafundishwa na kina mama watu wazima namna gani binti anaandaliwa kuwa mke, kuingia kwenye mahusiano. Vivyo hivyo kijana kwenye jando anafundishwa kwamba sasa wewe unakuwa mtu mzima, utaoa, utaingia kwenye mahusiano, role yako kama baba na kichwa cha familia ni hii. Na mtoto wa kike vivyo hivyo anafundishwa namna gani unatakiwa kuishi na mwanamke, namna gani unatakiwa kuishi na mwanaume. Hivyo vitu watu walikuwa wanafundishwa. Lakini sasa hivi ni kama kwa ajili ya mambo haya ya utandawazi na kadhalika na mabadiliko ya mfumo wa maisha, wazazi wako bize na nini, ile misingi ya mifumo ya maisha ya Kiafrika na ya Kitanzania mingi inasukwasukwa na mingine imevunjika kabisa. Kwa kuna mambo mengi hayafanyiki kuandaa vijana, hiyo inakuwa ni athari. Lakini kwa sababu ni mambo mengi na hatuwezi kuyashughulikia kwa pamoja, sasa nije kwenye swali lako la msingi kwamba wale ambao wameingia kwenye tatizo labda hiyo la kuachwa na kadhalika, wafanye nini? Jambo kubwa ni moja tu, ni kwamba mimi nadhani hao ambao wako kwenye mazingira hayo wanatakiwa wajifunze jambo moja tu. Jambo la kwanza ni kujifunza wao kuwa bora zaidi. Mimi ni mtaalamu wa saikolojia na ninakutana na watu wengi, ninatoa ushauri. Nimejifunza kitu kimoja kwamba kuna watu wengi hawayathamini hata maisha yao binafsi. Yaani unakuta mtu kaachwa, anakwambia mimi nimeachwa na mvulana au nimeachwa na msichana, nataka kujiua. Yaani wewe ujiue, upoteze maisha kwa sababu ya mtu. Yaani maana yake wewe maisha yako hayana thamani. Kwa shida ya kwanza haianzii kwenye mahusiano au kuachwa, inaanzia kwa yeye mtu mwenyewe binafsi, awe ni mwanaume awe ni mwanamke. Anatakiwa ajithamini, ajue kwamba yeye ni wa muhimu bila kujali ameachwa au bado yuko kwenye mahusiano. Kwa mwisho wa siku akijua jambo hilo, atajua namna ya kucontrol, kudhibiti hizo stress na hizo changamoto za maisha zinazotokea, kwamba huyu ameniacha, lakini mimi bado ni mtu bora, naweza kuwa mtu bora, naweza kupata mtu mwingine bora zaidi kuliko yeye, naweza kuendelea na maisha. Lakini jambo jingine ni kama vile watu wengi wanaopata shida baada ya kuachwa ni wale ambao hawana maono ya maisha.
Ndugu mtangazaji, nitoe tu mfano. Kama mtu anajitambua, ana maono, ana kitu ambacho anataka kukamilisha, anataka kuaccomplish kwenye haya maisha. How come leo kaachwa na mvulana au kaachwa na msichana anasema mimi najiua? Yaani mtu ambaye anajitambua, anajua thamani ya maisha yake na uhai wake hapa duniani, anajua kwa nini Mungu kamweka duniani na amempa kusudi gani kulikamilisha. Mtu ambaye anajitambua kwa kiwango hicho hawezi kusema atajiua kwa ajili ya mahusiano, kwa sababu mahusiano yatakuja, mahusiano yataondoka, lakini yeye atabaki. Kwa mwisho wa siku unajikuta kwamba kuna watu ni kama legelege sana, yaani watu ambao hawajitambui na kadhalika. Na wengi kwenye mahusiano, ndugu mtangazaji, wanapenda kupokea tu bila kutoa. Mahusiano ni ishu ya mikono miwili. Unaweka mkono unapokea, na wewe unafanyaje? Unatoa. Sasa unajikuta kwamba vijana wengi, kwa mfano nitoe mfano wa vijana, wanapata hiyo shida kwa sababu unakuta yeye kwa mfano kama ni binti anataka atendewe tu, kwamba huyu mvulana mimi hajanifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Ukiongea na mvulana naye anakuambia huyu mwanamke mimi hajanifanyia hiki na hiki na hiki na hiki. Wewe umemfanyia nini? Kwa hiyo kila mtu akijitahidi kuwa bora kwenye mahusiano, kwamba kama ni mwanaume aseme nataka kuwa mume bora, kama ni mwanamke aseme anataka kuwa mke bora. Maana yake kadri kila mmoja anavyojitahidi kuwa bora, wanakuwa wote wawili bora. Kwa wale walioachwa, mimi nachoweza kusema badala ya kujidhuru au kuingia kwenye shida ya afya ya akili, kuingia kwenye shida za kisaikolojia, wanatakiwa waichukulie kama fursa ambayo kwayo watajiangalia wao binafsi kwamba hivi katika haya mahusiano yaliyopita nilikosea nini. Na kwa nini nasema ni vizuri kujitathmini? Kwa sababu kwenye mahusiano kuna mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni wewe mwenyewe kama individual, kama mtu binafsi, una nini, unapeleka nini kwenye mahusiano? Yes, mahusiano ni ya watu wawili wanaungana pamoja. Wewe mwanaume unaingiza nini, unaleta tija gani kwenye mahusiano, na mwanamke analeta tija gani kwenye mahusiano? Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba watu wazuri wanatengenezwa. Yaani ukitaka mahusiano ya dumu inabidi uingie gharama, uwekeze kwenye yale mahusiano. Kwa kama ni mwanaume umeoa mwanamke, unatakiwa umsaidie huyo mwanamke kuwa mwanamke bora, na mwanamke amsaidie mwanaume kuwa bora. Kwa kadri unavyomsaidia kuwa bora na yeye anavyokusaidia kuwa bora, mnakuwa bora pamoja. Sasa wale wengi wanaoachwa hawaangalii hilo kwamba yeye alichangia kwa kiwango gani mahusiano yale kuwa bora au kuharibika. Hawaangalii. Kwa mimi ningewashauri wale ambao wameingia kwenye changamoto wawe na utulivu, wawe na muda wa kutafakari, wajitathmini wao, wana udhaifu upi, hawakufanya kipi sawasawa kuwasaidia wenza wao, lakini mwisho wa siku kama anafikiri kuanzisha mahusiano mengine, yawe mahusiano bora zaidi.